Tu ovyo akiwa anaenda kujisaidia. Ehe, wewe ulisemaje? Nilimwambia haya, muoe mama yako, mimi naondoka. Nikasema haya, kaniletee ule mzani, kaleta mzani. Nikasema hebu tupime kilo. Hili ulilosema wewe kilo ngapi? Alilosema yeye kilo ngapi? Akacheka akasema, inaelekea mimi nimesema lina kilo nyingi zaidi. Nikasema hebu niambie niamueje? Akasema basi, akaondoka zake sasa. Yaani ni hivi, upendo wake yule dada ulipungua alipotukana na nani? Na mume wake. Maana yule sasa ni mume. Sasa muoe mama yako, sio kichwa. Eh? Sijui nimeeleweka? Upendo wa Mungu Baba haupungui neno wakati wowote. Hilo utaenda usome mwenyewe nyumbani, muda hamna. Nirudie. Hamna kisingizio cha kukanyagwa kwenye daladala au kutokanyagwa. Maana wengine anatokea kondakta anakukanyaga mara tano. Sasa umeniona mlokole, hebu ngoja nifunge kanga vizuri, eh? Utanielewa mimi mtoto wa nani? Kumbe wewe mtoto wewe sio mzao wa Mungu kumbe. Yaani umeshapungua kwa sababu tumekanyagwa wapi? Kwenye daladala. Upendo wa Mungu Baba haupungui neno wakati wowote. Kuna furaha tu. Hapa mwitiki bwana. Mmekamata na polisi wa mbinguni, eh? Sasa sio polisi wa mbinguni, ngoja nikuonyeshe. Wameshakuja juu ya nchi. Ngoja nikusomee Ufunuo 19. Ufunuo 19. Ufunuo 19:11 na kuendelea. Kisha nikaziona mbingu zimefunguka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli, naye wa haki, ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata. Kwa hiyo ukiona polisi pale nje, sio polisi wale. Oho, ni wale waliofuata Mungu Baba. Maana nikiwaona mmenyamaza, nasema wameshakamatwa na polisi hawa. Imekuingia hiyo? Upendo wa Mungu Baba huko tulikohamia haupungui neno wakati wowote. Haya, burudiko. Sasa mlizoea kuburudika mkaenda disco. Sasa hivi hatuburudiki kwa namna hiyo. Unaburudika kwa sababu ndani ya moyo wako kuna kiti kipya cha nani? Cha Mungu Baba. Na kumbukumbu za zamani zote za jinsi ulivyoteswa hazipo tena. Jinsi ulivyoishi maisha ya taabu hazipo tena. Kwa sababu ngoja uone katika kitabu kile cha Mathayo 12, Mathayo 12, Mathayo 12 ule mstari wa 35, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa nani? Mabaya. Kwa hiyo basi, ina maana wewe ambaye unaburudikwa na Mungu Baba, moyo wako ni mpya, una akiba mpya, unazungumza vitu vipya vya kutoka kwa nani? Kwa Mungu Baba. Uishi wewe, anaishi yeye. Kwa hiyo tukiona unatoa vitu vya hovyo, tunajua.
Una burudiko. Una nini? Burudiko. Haya, uhai wa Mungu Baba ndani yako ni upi? Katika kitabu kile cha Mathayo 26:29 neno linasemaje? Mathayo 26:29. Mungu anasema hivi: lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa nani? Wa Baba. Tumeingia hatujaingia sasa mahali ambapo tuna uhai mpya kabisa. Sasa sijui wewe una uhai wa kisusio, eh? Maana tunasoma katika Walawi 17:11 kwamba uhai unatoka katika nini? Katika damu. Sasa una damu ipi? Ya baba au ya ukoo, ya kabila, ya lugha, ya jamaa ambayo imejaa chuki na ugomvi na kuoneana wivu? Una ipi? Maana tumeingia kabla hajawazi katika ule ufalme aliousema Bwana Yesu zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Tumeingia na uzima sasa. Neno la Mungu limesema kuugua vimefanyaje leo? Vimekukimbia. Uhai na uzima ulionao ni wa nani? Wa Mungu Baba. Hajawahi kuugua na hataugua milele. Ulinzi, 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 ulinzi. Katika Isaya 54:17 neno linasemaje? Isaya 54:17 neno linasema hivi: kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika kuhukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wangu, na haki itokayo kwangu mimi Bwana asema. Umesikia hiyo? Kwa hiyo ulinzi wa Mungu Baba, well, sijasema ukawafukuza ultimate security, lakini sasa hivi anayeishi ni nani? Mungu Baba mwenyewe. Mimi ningekuwa sina ulinzi wa Mungu Baba sijui ingekuwaje. Na wewe mwenyewe unatakiwa uishi kama mimi ninavyoishi. Anayeishi ni Mungu Baba mwenyewe. Unapokea leo? Unapokea? Ili wakikusubiri na mkuki wasubiri hewa tu. Kwa sababu anayeishi sio wewe, ni nani? Ni Mungu Baba mwenyewe. Maana tulikohamia ni nani? Ni Mungu Baba mwenyewe. Ili wakikupa sumu iyeyuke. Maana anayeishi ni nani? Ni Mungu Baba mwenyewe. Unapenda? Pokea hayo maisha kuanzia sasa hivi. Sawa? Ngoja nikusomee sehemu nyingine hapa hapa katika Isaya ili ujue kabisa kwamba umeingia mahali pazuri kiasi gani. Sawa eh? Katika Isaya 41:11 mpaka 13. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika, wameshatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu, utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nimekushika mkono. Amekushika sasa hivi mkono, akikwambia usiogope, maana anayeishi ni yeye. Sasa hivi unasikiaje ndani huko? Na mambo mengi sana ya kuongea, Mimi nimeamua nikuandikie kitabu, utasoma mwenyewe. Na watazamaji, basi tutawaletea kitabu huko huko kinachozungumza maisha yake. Maanake sasa naweza nikaongea mpaka jioni. Nina kitabu hapa cha peji 60 na simama tumshukuru Mungu. Mimi leo naomba useme, ujue tu huzuni na kuugua vimefanyaje? Vimekimbia. Maana haviwezi kuingia kabla Mungu hajaanza kuumba chochote. Haviwezi. Haviwezi. Huzuni na kuugua vimekimbia bila kujali kiini chake ni nini. Narudia, huzuni Bwana. Kila mmoja mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, matendo yako yanatisha. Baba nakutukuza, Baba nakubariki, Baba nakuinua. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Baba, niseme nini? Ninakupenda kwa ajili ya mahali ulipotupeleka. Wote tunakushangilia, maana ni wewe ambaye umetupeleka hapo. Kwa damu yako. Bila kwa kuwa. Naomba Lamano imbe ule wimbo, ni jambo kubwa kumilikiwa na Mungu wako. Alafu mniitie utawala wa amani. Kuna jambo nataka kusema kwa ajili yako.
Moyo wangu ni maskani.